Mashabiki wa Simba, mashabiki wa Simba, mashabiki wa Simba na Yanga. Nimesemaje? Mashabiki wa Simba na Yanga, shetani wa Yanga aliahidi kwamba anyolewe, mkashindwa kumnyoa. Sasa mimi kama ripota Matombolonyo, mimi kama ripota wa serikali niko live bila chenga, nimeingia mtaani kwa ajili ya kuwakamatia shetani wa Yanga. Shetani wa Yanga lazima anyolewe na aweze akamtukana. Anasema mama yake ashenyentwe. Mila gani hiyo? Mila ya kishenzi na hatuwezi kukubaliana. Mimi kama balozi wa usafi na mazingira, mimi kama ripota wa serikali nimeingia mtaani kwa ajili ya kupambana vita. Shetani wa Yanga anatukosea sisi kama Watanzania na anarudisha nyuma maendeleo ya mipira, ya mpira wetu. Hatuheshimiki, timu zetu zinakuwa haziheshimiki kwa sababu ya mashabiki wa hovyo ambao wanaongea ushenzi ushenzi. Kwa hiyo mashabiki wa Simba mliokuwa mnashindwa kumshika shetani wa Yanga, kumnyoa, alisema mashine yake ikatwe. Sasa nitakuonyesha live mashine yake inakatwa na mimi ndo nitakayeikata. Hawezi akaahidi ahadi za uongo, hawezi akawachezea wa mashabiki wa Simba. Washabiki wa Simba mnaonekana kama waoga, mnaonekana kama mabongolala. Kisa mtu mmoja, shetani wa Yanga kokote uliko. Ripota Matombolonyo na kutafuta na nikukunasa we kenge mkubwa we. Lazima nikubabue live. Uwezi ukasema mama yako ashenyentwe, uwezi ukasema unamuweka bondi mke wako nani dada yako aolewe na Ally Kamwe. Huo ni ushenzi na tuwezi kukubaliana. Niko live. Onyesha, niko Manzese, onyesha cameraman. Onyesha hata suti, onyesha suti hiyo. Niko Manzese, kama kuna mtu yote anajiweza hata ngumi asogee hapa. Nina hasira na nimeweza kutimba hapa live. Umeona, baada ya kufika hapa watu wote wamekuwa waoga. Watu wamekuwa waoga, wote wanatetemeka baada ya kuniona Matombolonyo nimewasili hapa. Na niko live bila chenga. Shetani wa Yanga jiandae kokote uliko kenge mkubwa, huwezi ukamtukana mama yako na sisi kama serikali tukaangalia wewe kenge. Huu ni utovu wa nidhamu, huwezi ukamtukana mama yako. Hatuwezi kukubaliana sisi kama serikali. Wewe ni kenge, hauwezi kutusumbua. Na kuja kukukamata mimi mwenyewe na kupeleka polisi live.